Dada umesema namba yako ni sifuri ngapi?
Bwana wewe.
Leo leo kazi ipo.
Fanya biashara yako. Namba ya mke wa mtu ya nini? Mtu anatunza mke kwa gharama kubwa, wewe unaombaomba namba, si ndio?
Ashindwe.
It means kwamba Mangi wewe, wake zetu tukiondoka, wewe unawinda, si ndio?
Mche.
Maharage, kisa vimichele. Bwana. Wewe unajikuta ni nani hapa Masawe?
Basi, nisamehe.
Unajikuta ni nani hapa? Ah, unajikuta ni nani?
Dadangu nisamehe mimi.
Unavyoombaomba namba.
Sawa, nisamehe mimi, nisamehe mimi.
Pima maharage, watu waondoke. Pima mchele, watu waondoke.
Ndio nimesema nisamehe.
Wewe mzee, au kisa una hela, au kisa una hela.
Sikujua kama ni mke wako. Dada, naomba nisamehe.
Kamdomo.
Mbona hayo yote yanatoka
Toka.
Unahisi kisa una hela ndo mke wangu, mtu ondoke, nishagundua wewe
wapi? Hayo yote yanatoka wapi? Ndio nimesema dada,
You cannot be serious.
heshimu hata siku nyingine, heshimu hata siku nyingine.
You cannot be serious.
Wewe mtu watunza wake kwa gharama kubwa sana.
Brother samani, unajua umenifokea mimi nilijua.
Nishakusamehe, sitaki kuongea na wewe, nishakusamehe.
Hivi unajua wakati unajua mimi nilikuwa namuomba namba huyu sio huyo.
Pumbavu ni nani ajui bwana, mnatamani wake za watu.
Mimi nilijua unanifokea kwa sababu ya hii nyama, kumbe ni hivyo vimshikaki ambavyo vimejaa karoti hata nani hamna.
Unamwomba namba mke wangu na nani ajui?
Hebu nenda nani amombe namba huyo mke wako bwana.
Watu tunatunza, natunza kwa gharama kubwa sana.
Gharama ipi unamtunza unamnyonya huyo?
Mtu pumbavu nini?
Acha usituharibie mudi, wazungu
Mtu asitunze mke wake ovyo.
Yaani unakuja hapo unavyo, hebu nige namba.
wanakuambia I love you. We.
Mangi mimi ninakuja nikupasue.
Wewe kama una hamu ya kupasua akasema.
Wife friend.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.